Tamasha hili litakuwa la siku tatu kuanzia tarehe 25 mpaka tarehe 27. Tarehe 25 tunategemea kuwa mgeni rasmi ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Tarehe 26 ambapo tunategemea mgeni rasmi kuwa Katibu Mkuu Kiongozi na Katibu wa Baraza la Mapinduzi Engineer Zena Ahmed Said. Tutasaini vile vile mikataba na taasisi za SZEA pamoja na PIRO, ambao taasisi hizi tumeingia MOU kama mnakumbuka na USAID katika kuwasomesha vijana wasiopungua 1400 kwa 700 Pemba na 700 Unguja, na lengo la hii ni kwenda kuwakuza kwenye value addition ya masuala ya kilimo, yani agro business pamoja na value addition yake. Lakini na siku ya tatu ya tarehe 27 ambayo ndio itakuwa siku ya kufunga tamasha hilo, mgeni rasmi atakuwa Waziri Afisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, Mheshimiwa Mudrik Ramadhan Soraga, ambapo siku hiyo nayo tutakuwa ni siku ya masoko. Malengo ya tamasha hili kwanza ni kutekeleza ilani ya uchaguzi ya CCM, kuwawezesha wananchi katika suala zima la ajira zisizo rasmi. Lakini pia ni kutoa elimu kwa wananchi kuhusu huduma zinazopatikana ZEEA. Lakini namba tatu, tutakuwaunganisha wajasiriamali na taasisi za kifedha, lakini pia kuwakutanisha producers ama ni sellers na buyers, wanunuzi na wanunuaji. Tamasha hili la Fahari ya Zanzibar litakuwa ni tofauti sana kwa sababu lengo letu ni kwenda kukuza sekta, yani sector development.